Kutokana na dira ya nchi ambavyo ninaona kwa mpaka miaka ya 2030 artificial intelligence italeta impact kubwa sana, kwa sababu hatuzungumzii tu issue za theory, kwa sababu inaweza ikawa impacted kwenye mazingira ya biashara, kazi zetu za kila siku katika kuautomate kazi. AI inaweza ikatumika kwenye masuala ya afya, inaweza ikatumika kwenye masuala ya sheria, anywhere ambapo kuna any repetitive task ambazo zinafanyika, basi AI inaweza ikasaidia kuokoa muda. Kwa hiyo mimi naona ni muhimu sana kwa wanafunzi wa sasa hivi kuwa invested kwenye masuala ya AI kwa sababu itawasaidia sana kwenye fursa za kujiajiri, kwa sababu mimi mwenyewe ni mwanafunzi ambaye nimejiajiri na nimeajiri watu kupitia teknoloji hii ya artificial intelligence. Kwa hiyo nitoe tu msisitizo kwa watu ambao wanataka kufahamu kuhusu AI, msikose kuendelea kuhudhuria baadhi ya training ambazo zinakuwa zinafanyika hapa United African University of Tanzania.
Kuna jambo ambalo vijana wengi wanakuwa na wasiwasi nalo kuhusu AI kama itaenda kuchukua nafasi zao za kazi, lakini mimi binafsi ninaamini kwamba AI haitachukua nafasi ya kazi ya wanafunzi au waajiriwa, ila wale ambao wanajua kutumia AI ndio watapewa nafasi hizo ili waweze kuonyesha uwezo wao na ubunifu wao na kuweka katika vitendo vile ambavyo wamejifunza. Kwa mabinti, ningependa kuwashauri kwamba haijalishi unachukua major gani au unachukua degree gani, iwe unachukua teknolojia au unachukua biashara, marketing, hata udiplomasia, ni vizuri zaidi ukajifunza kuhusu AI kwa sababu miaka inayofuata mambo mengi yatahamia kwa upande wa teknolojia na utandawazi.
AI is a phenomenon that's taking place. It's going to be a fundamental shift in the way we do things and way we develop solutions. It's going to take changes and adaptability to compete in the future world. So without understanding the technology, how can you even start to adapt to the technology? And because of that, this is very fundamentally important for everyone here. And I think even if they don't understand the underlying technology, if they understand the conceptual understanding of what AI is, then they can start to actually have the ability to grow and prepare themselves for this coming future.
Nowadays, technology and especially AI techniques very important for Tanzania and beyond Tanzania, Africa. And then university should do something to train our future leaders for Tanzania, especially in the area of technology and AI. And our UAUT want to do our best to train our future leaders and want to invite many good speakers from the scholars from overseas, especially from Korea and the United States, to have an opportunity to give the special lecture, especially in technology and the AI, the artificial intelligence.